Binafsi kama kuna picha ambayo huwa ninaipenda alafu sitaki ipotee, na ihifadhi Drive. Inawezekana kabisa kwenye simu yako kuna kitu kama hiki hapa na labda hujui jinsi ya kukitumia, au unajua jinsi ya kukitumia lakini haukitumii ipasavyo kama vile inavyotakiwa. Wacha mimi nikuambie jambo moja ambalo leo ungeweza kujifunza ni utatumiaje hii Drive kama Drive. Drive kwanza ni kitu gani? Ni application ya kuhifadhi picha zako, mafaili yako na document yako yoyote utakayo i-upload. Msimamizi wa Drive ni Google. Sasa Google anakubali wewe kuweka picha yako kwenye email yako, kuweka picha, kuweka file, kuweka kumbukumbu zozote zile kwenye email yako ambayo utakuwa umelog in kwa kupitia Drive. Mimi acha nikupatie siri moja. Let's say hii picha ndio picha ambayo ninaipenda na sitaki ipotee hata mara moja kwenye simu yangu. Nikiflash simu nataka niipate siku moja, nikiibiwa simu hii picha sitaki niipoteze. Kwa hiyo nitatumia ile Drive ambayo nimekuonyesha. Nitafanya fanyeje ni upload hiyo picha ikae Drive? Kwanza nitagusa hii picha, nitaenda mahali pa kushare. Kama unapajua kwenye Android yoyote kuna mahali pa kushare ambapo ni hapa. Kwa hiyo nitaenda share. Nikishaenda kwenye share nitatafuta Drive, sehemu imeandikwa save to Drive. Nikisave to Drive maana yake picha yangu itakuwa Google Drive. Najua kabisa kwamba Google Drive wataniambia niweke kwenye picha kwenye faili gani, kwa sababu Google Drive ni kama tu memory card, ina mafaili mengi ambayo mengine umecreate wewe mwenyewe, mengine labda utayakuta baada ya kuinstall hii application ya Google Drive. Kwa mimi binafsi nataka niiweke kwenye hili file tu la My Drive. Baada ya kuclick hapa nitagusa tu hapa chini pameandikwa save. Umeona hii button hapa imeandikwa save. Kwa hiyo nitagusa tu save. Baada ya kugusa save nitaona kitu kina prepare to upload. Tasubiri upload. Successful uploaded. Maana yake kama successful uploaded, hata nikienda miaka mingi ijayo alafu nimepoteza simu yangu, nikienda kwenye email hii hapa, kumbuka hapa, kumbuka tu email yako ndo mchawi mkubwa ni email yako. Kumbuka tu email yako na password, kisha log in ukafungua Drive unaikuta picha yako uliyoiweka miaka hiyo, kwa sababu hawa jamaa wanaweka picha data zote za miaka yote. Wacha nione hiyo picha ambayo nimeiweka sasa hizi. Yes, picha yenyewe ndo hii hapa. Na huku chini utakuta kuna picha zingine nyingi nyingi tu niliziwekaga enzi hizo, nilikuwa sitaki zipotee. Kwa hiyo hii ndo njia ambayo inaweza kusaidia wewe kutopoteza picha yoyote. Wewe unaweka zako tu kwenye Google Drive, as long as unakumbuka Gmail, umemaliza mchezo. Naitwa Power Nyalusi, nitakufundisha details zote za kuhusiana na simu. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kusubscribe. Tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.